Esther, tulipiga story na rais wa Young Africans Engineer Hersi siku ambayo Yanga wanamfunga Simba, akasema anaiona unbeaten nzuri zaidi tofautisha na msimu uliopita. Na tuliona katika page yako ya Instagram ulitoa takwimu ya Djigui Diarra, goli alizoruhusu. Kuna watu wakasema hapana bwana, unbeaten sasa hivi haipo. Yaani watu kila kichungulia hamna unbeaten. Ni kweli Yanga wanaenda kutafuta unbeaten nzuri ama unbeaten haipo kwa sababu ya statistics za Mdaka Mishale?
Yanga ataenda kufanya vizuri. Yanga ukiniuliza, nikimtabiria, Yanga anaenda kuwa bingwa, anaenda kuchukua tena back to back msimu huu, lakini ukiniuliza Yanga anaenda kuchukua ligi tena bila kufungwa, mimi kwangu nitakwambia hapana. Yanga lazima apoteze, yani hawezi kuchukua tena unbeaten kama ambavyo imekuwa kwa msimu uliopita. Ukitazama mechi mbili ambazo amecheza tayari amesharuhusu, of course hakupata clean sheet baada ya kuruhusu goli moja nyavu zake kutikiswa dhidi ya Polisi Tanzania. Haiwezi ikatoa taswira ya moja kwa moja ya kwamba ndo itakuwa hivi, lakini kwa namna ambavyo naitazama Yanga ya msimu huu itaenda kubeba ubingwa sawa, lakini haitokuwa unbeaten kama ambavyo rais wa Yanga Engineer Hersi ameweza kujitapa.
Lakini unaona kabisa Engineer Hersi anatuongopea wana Yanga.
Sijui kama anawaongopea. Sijui kama anawaongopea, lakini mimi ndivyo ambavyo naweza nikazungumza kuhusiana na Yanga.
Djigui Diarra licha kuwa ni golikipa bora msimu ulioisha, lakini msimu huu watu wanasema hajaanza vizuri. Ni kweli jicho lako linaamini Diarra hajaanza vizuri ama bado hajachanganya kutokana na hizi mechi tatu ambazo amefanikiwa kuzicheza?
Huwezi kusema ameanza vibaya au ameanza vizuri. Diarra ameanza ligi kwa sababu hajapoteza mechi, kwa hiyo kwangu bado hajaanza vibaya kama ambavyo wengi wanatabiria, na kuruhusu goli moja haiwezi kaditamani wa kwamba Diarra ameanza vibaya kwenye msimu huu. Ingekuwa ameanza kwa kufungwa mechi moja, labda tungeanza kuzungumza tofauti, lakini mwisho wa siku bado Diarra ni kipa mzuri sana kwenye ligi yetu, ameonyesha ushindani, amekuja kumpa challenge ya Aishi Manula baada ya kudominate ligi kwa muda mrefu kama kipa bora misimu takriban minne anakuwa kipa bora. Diarra amekuja amempa changamoto, tunamuona safari hii ameanza pia na moto, clean sheet zake mbili Aishi ambazo yuko nazo kibindoni inaonyesha sasa ushindani hata katika eneo la goalkeeping. Kwa hiyo Diarra hajaanza vibaya wala hajaanza vizuri, bado moto unaanza kuwaka kwenye ligi.
Wakati Diarra anachukua tuzo ya golikipa bora, Manula alisema kwamba kashachukua sana golikipa bora. Kwa hiyo yeye hashtuki kukosa golikipa bora wa Tanzania, isipokuwa atashtuka akikosa golikipa bora wa Afrika. Watu wakasema kama Manula amepanic kwa kile alichokifanya Diarra, alitakiwa kumpongeza. Yes, ni kweli Manula amekosea kwa kile alichokisema, alitakiwa kumpongeza Djigui Diarra kuwa ni mmoja wa mshindani wake ambaye amekuja kumuongeza kitu katika ligi yetu.
Mbona nataka kunigombanisha na Aishi? Aishi anataka kutugombanisha huyu. Anyways, Aishi ni of course amekuwa na kiwango kizuri. Amekuwa na kiwango kizuri misimu minne, nimezungumza amekuwa kipa bora kwenye michuano ya kimataifa, anaandikwa sana kwenye peji za CAF, anatajwa sana kwenye mitandao ya Kiafrika kwa miongoni mwa magolikipa ambao wana future kubwa huko siku ambazo zinazidi kwenda mbele. Of course kuzungumza kile ambacho amekizungumza, inaweza ikawa ilikuwa maybe ni namna tu ambavyo yeye alijisikia kujibu kwa wakati ule, lakini haimaanishi ya kwamba amebeza kile ambacho Diarra ameweza kukifanya kwa msimu uliopita. Amefanya kazi nzuri, kwake yeye ilikuwa ni changamoto. Of course si changamoto kubwa sana, lakini ilibidi aibebe kwa ajili ya kuwa bora zaidi msimu huu. Hata wewe pia Ali, alaje mpinzani wako kweli useme sawa sawa sawa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ingawa kwake maono yake makubwa huwa anayatazama kwenye michuano ya kimataifa, na tunamuona namna ambavyo huwa anapambana hata kama timu kwenye safu yake ya ulinzi inakuwa imelegalega hivi kidogo, tunaona saves ambazo anazifanya zimekuwa ni saves muhimu kwa upande wa timu yake na zinazidi kumweka Aishi kwenye renki ya tofauti na magolikipa ambao tuko nao Tanzania.
Kumekuwa na maneno mengi sana na Diarra, mfupi, mashindano ya kimataifa itampa tabu. Wanayanga wengine wanakubali, wengine wana haiwezekani hadi Mdaka Mishale. Kimo ni sababu ya Yanga kwenda kutafuta golikipa mwingine ama tumwache yule Djigui Diarra? Unapomtizama Diarra na mashindano ambayo Yanga sasa wanaenda kuyacheza.
Kuna magolikipa warefu, kuna golikipa likikaa hapa unasema oh my G, pale tunafungaje fungaje. Alikuwa yule golikipa yule wa alikuwaga alikuwa baadaye akaenda Yanga, alianzia kama KMC hivi na timu zingine, alikuwa na mwili, alianzia Polisi, lina mwili limekaa hilo golini, unasema hapa sasa mpira unaanzaje kwenda, lakini tuliona mambo yalimshinda.
Alianzia Polisi.
Kwa hiyo hata kuna wakati Sijui kimo, mwili mkubwa hawezi kumfanya mtu awe kipa bora. Unaweza ukawa na kamwili kadogo ukafanya vizuri. Nani Kipao yule Saidi Kipao? Yes, ana wa Kagera, ana kamwili kadogo tu, kadogo kakikaa pale unasema nini, lakini kanafanya kazi nzuri.
Kagera.
Kwa hiyo mwisho wa siku mlinda mlango sio lazima uwe na limwili, ni wewe tu namna gani ambavyo unajiweka pale vizuri golini, unajiweka sawa sawa. Mwisho wa siku kile ambacho kinapatikana ndo kinakufanya wewe uweze kuwekwa katika huo ubora ambao tunauzungumzia.
Si kwa ubaya. Ni dhambi kuwafananisha wawili, Diarra na Manula?
Ni dhambi.
Kwa nini?
Dhambi, tena dhambi kubwa sana. Wote wako kwangu mimi, ukiniambia mtazamo wangu, yani mimi hata uniamshe asubuhi, usiku wa manane, saa ngapi, kwangu mimi hata iweje, nitakwambia Aishi Manula kwangu ni bora. Hajawahi kutokea mlinda mlango bora Tanzania kama Aishi Manula. Diarra ni mlinda mlango mzuri, lakini inanihitaji unipe muda zaidi, aidha misimu mitatu ama minne mbele, ndo tuje tuzungumze hapa nikwambie, oh wow, natengua kauli yangu ya kwamba Aishi ni kipa bora kwenye ligi yetu ya Tanzania. Na sitaki tena tuendelee kuhusiana na hilo, lakini hilo ndo jibu langu na huo ndo msimamo wangu. Tumpe muda Diarra, aidha misimu miwili, misimu mitatu mbele, ndo tuje hapa tuzungumze na kumkompea na Aishi Manula.
Lakini nakumbuka kauli yako ulisema kwamba Mayele akiwa mfungaji bora utampa zawadi. Ni kitu gani ambacho ulikiamini kwamba Mayele anaenda kuwa mfungaji bora wakati ukitazama ndio msimu wake wa kwanza anacheza, lakini Diarra umesema tumpe misimu mitatu?
Mayele kumekuwa na utofauti. Mayele anafunga. Mayele ni striker, mchezaji mzuri, anafunga kweli kweli. Akipata nafasi anaitumia nafasi yake sawa sawa. Zawadi lakini ilifia njiani kwa sababu ya kile ambacho George Mpole alikuja kukifanya. Kwa hiyo iliishia hivyo. Na of course si kumzungumzia Mayele kwa namna ambavyo amefanya, Ali hata utakuwa shahidi, amefanya vizuri, wamepishana kidogo tu na George Mpole, hii inamrejesha tena Mayele.